Katika hatua muhimu za uchunguzi, tathmini ya silaha imebaini kuwa moja ya bunduki zilizopatikana inahusiana moja kwa moja na tukio la kusikitisha lililosababisha kifo cha Mheshimiwa Charles Ong'ondo Were wiki iliyopita. Ugunduzi huu umeleta mwangaza mpya katika uchunguzi, ukithibitisha kuwa silaha hiyo imehusishwa na matukio mengine ya uhalifu, jambo lililoimarisha juhudi za vyombo vya usalama kuhakikisha haki inapatikana kwa usahihi.
The ballistics report we have received unequivocally links the Sismas pistol recovered from the residence of one of the suspects to the fatal shots that took his life. Specifically, the same firearm has been implicated in three separate robbery incidences across Nairobi and Kiambu counties, with the most recent crime occurring on April 26, 2025.
Katika mkutano rasmi wa wanahabari uliofanyika asubuhi ya Alhamisi, Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja alihakikishia umma kuwa idara ya polisi ya taifa inaendelea kufanya kazi bila kuchoka ili kufuatilia kesi hii ya mauaji.
This progress demonstrates the National Police Service commitment to resolving this case with the highest standards of professionalism and diligence.
Mnamo tarehe 7 Mei, idara ya upelelezi wa jinai almaarufu DCI ilitangaza kuwa washukiwa wawili zaidi wamekamatwa na hivyo kufikisha idadi ya waliotiwa mbaroni kuwa 10. Aidha, kupitia juhudi za kina za uchunguzi, maafisa walifanikiwa kupata bunduki mbili za kisasa zilizotengenezwa nchini Uturuki, Riti Falcon inayotambulika kwa muundo wake mdogo na uimara wake, pamoja na Salsmas inayojulikana kwa usahihi na uwezo wake mkubwa. Pamoja na bunduki hizo, risasi 9 za milimita 9 zilipatikana, zikiongeza ushahidi wa kuhusika kwa silaha hizo katika matukio ya uhalifu.
Key evidence was recovered, including two firearms, a little Falcon pistol and a Sismas pistol, a bag and a footwear matching the descriptions of items worn by one of the suspects at the crime scene.
Mnamo Aprili tarehe 30, maisha ya Mheshimiwa mbunge Were yalikatizwa kwa njia ya kusikitisha. Akiwa njiani kurejea nyumbani baada ya kutoka bungeni, gari lake lilisimama kwenye msongamano wa magari karibu na City Mortuary, barabara ya Ngong. Ndani ya muda mfupi, wahalifu walifyatua risasi 5 zilizokuwa na dhamira ya kuangamiza maisha yake na hivyo kukatisha maisha ya kiongozi huyo aliyekuwa na mchango mkubwa kwa taifa. Wakati uchunguzi unaendelea, taifa linatarajia kuona haki ikitendeka na husika kufikishwa mbele ya vyombo husika vya sheria. Mamlaka za usalama zimeahidi kutopumzika hadi pale ukweli utakapodhihirika na haki kutendeka, kuhakikisha kuwa kiongozi huyo mpendwa atakumbukwa kwa heshima na kuthaminiwa na wote walioguswa na uongozi wake. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga Tandao, jina langu ni Emmanuel Wabomba.